News update ya Global TV inatokea mkoani Mtwara ambapo kuna video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha kijana ambaye amejijeruhi mwilini mwake kwa kujikata uume, lakini pia kujikata kidole chake cha mkono wa kushoto, huku sababu ikiwa ni kupata muda mwingi wa kumwabudu Mungu.
Sasa kwa nini umejijeruhi hivi kiasi hicho?
Nimeamua kujijeruhi kwa sababu mimi nilikuwa niko pale nyumbani pale.
Ndio.
Sasa toka saa 11 kuna mazingira fulani nikawa naandaliwa,
Na nani?
siwajui kwa kweli, unaona.
Iache kama ilivyo.
Kwa hiyo sasa matokeo yake pale nakuta watu kaambia, jamani, mnataka nini? Watu
Na hicho ulichoshika ni nini?
uume wangu.
Uume. Kwa nini umeamua kuukata uume wako?
Nimeamua kukata kwa sababu kwa sasa.
Global TV Online tumemtafuta kamanda wa polisi mkoani Mtwara Blasius Chatanda aweze kututhibitishia kutokea kwa tukio hili mkoani kwake, lakini pia tufahamu na matatizo ya akili ama la.
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu saa 12 asubuhi, kijiji cha Kitangali, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Karimu Mpika, huyu ni fundi ujenzi Mwera, mkazi wa Kitangali.
Ndio.
Aliukata uume wake pamoja na kidole chake kimoja cha mkono wa kulia, kidole cha shahada cha mkono wa kushoto, sorry, shahada mkono wa kushoto, na kupata maumivu makali yaliyopelekea kuwaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ndio. Ndio.
Sasa tulipotaka kujua kwa nini aliamua kujikata, hali akijua madhara ya hicho anachokifanya, kata hicho kiungo chake, hasa hicho kikojoleo, kwa sababu alijua kinamnyima nafasi ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Yeye alikikata ili apate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa nguvu kubwa, na akiwa hana kishawishi cha kumpunguzia spidi ya kumtumikia Mungu.
Aha.
Kwa hiyo pale Kitangali ilionekana kidogo matibabu pale yangekuwa magumu, ndio tatizo lake lilikuwa kubwa, kwa sababu kuna swala la kurudishia ule uume kama itawezekanika. So walimkimbiza hospitali ya Nyangao, anaendelea na matibabu zaidi pole, kuangalia ni jinsi gani wanaweza kurudisha ule uume mahali ulipokuwa, lakini hata kama sio kurudisha, basi angalau apate matibabu yatakayomwezesha kuendelea kuishi.
Sawa. Asante sana kamanda, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.